Chama imara na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ilani iliahidi kutekeleza miradi ya kimkakati yenye tija kubwa katika uchumi na ustawi wa jamii, ukiwemo mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere. Samia ametekeleza. Ilikuwa ni ndoto ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kujenga bwawa kubwa la kuzalisha umeme katika mto Rufiji mkoani Pwani bila mafanikio mpaka anang'atuka madarakani mwaka 1985. Baada ya miaka 34 tangu Mwalimu Julius Nyerere ang'atuke, ndipo utekelezaji wa ndoto na maono haya ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere ulitimia. Alikuwa ni rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli, mnamo tarehe 26 Julai 2019 aliweka jiwe la msingi ya uzinduzi wa ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme katika mto Rufiji mkoani Pwani na kuzalisha megawati 2115. Ujenzi wa mradi huu umegharimu shilingi za Kitanzania trilioni 6.5. Bwawa hili linakuwa la kwanza kwa ukubwa Afrika Mashariki na la nne kwa ukubwa barani Afrika. Katika kutambua na kuenzi maono ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyetaka kujenga bwawa hili wakati wa uongozi wake, Mheshimiwa Magufuli alipendekeza bwawa hilo liitwe Bwawa la Nyerere. Miaka takriban miwili ya utekelezaji wa mradi huu ukiwa umefikia asilimia 35 tu. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alipokula kiapo na kushika madaraka ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwatoa hofu wa Tanzania kuhusu hatma ya miradi yote ya kielelezo kuwa ataikamilisha na kuianzisha mingine mipya. Mradi huu wa Bwawa la Nyerere unathibitisha ahadi ya Rais Samia kwa Watanzania, kwani leo utekelezaji wake umefikia asilimia 98.2.
Serikali ya awamu ya sita itaendeleza jitihada za kuimarisha upatikanaji wa nishati nchini, ikiwemo kukamilisha ujenzi wa bwawa la Nyerere na kufikisha umeme kwenye vijiji 1974 vilivyobakia.
Na tayari mitambo yake miwili namba 9 na namba 8 imeshaanza na kuingiza megawati 470 katika gridi ya taifa. Matarajio ya mradi huu kukamilika ni Desemba 2024 kwa mitambo yote 9 yenye uwezo wa kuzalisha megawatts 235 kila mmoja na kufanya uzalishaji uwe megawatts 2115 kama ilivyotarajiwa. Kukamilika kwa mradi huu ni ushuhuda wa wazi kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kiongozi madhubuti na muumini wa matokeo kwenye utendaji kazi wake. Hivyo tunampongeza kwa kukamilisha utekelezaji wa ahadi hii na kuiwezesha nchi yetu kuwa na umeme wa uhakika na wa gharama nafuu, hali itakayochochea ukuaji wa uchumi na kipato cha mwananchi mmoja mmoja.
Kiongozi madhubuti, kazi iendelee.